Kuwashukuru ninyi waandishi wa habari wanawake wa mkoa wa Morogoro na kina baba kwa kuamua kuja hapa kituoni kwetu MFED kutujulia hali sisi watoto tunaolelewa na kituo hiki ambao tunakabiliwa na ulemavu wa akili na viungo na baadhi na ni yatima. Tunawashukuru kwa kuwa hatua hiyo inaonesha kiwango cha upendo kisicho mithilika kilichomo mioyoni mwenu. Ninyi ni waandishi wa habari na wengine ni akina mama. Pia tunaamini kwa msemo wa Kiswahili usemao, uchungu wa mwana aujuae ni mzazi wake, na hususani kina mama. Ndiyo, haikuwa rahisi kwenu kupanga kuja kutujulia hali sisi watoto wenye changamoto za ulemavu kama msingelikuwa na uchungu, mioyo ya upendo na kujali kundi la wahitaji. Tuseme tu uamuzi wenu huu umetufariji sana. Pengine tuwaeleze jambo msilolijua. Sisi watoto vijana wenye ulemavu, hitaji kubwa ni upendo. Ndiyo, ni upendo. Tunahitaji upendo kuliko wali, nyama au pilau, kwa kuwa kwenye maisha yetu neno upendo ni msamiati mgumu. Maisha yetu tangu kuzaliwa kwetu yametawaliwa na manyanyaso, kutengwa, kunyimwa haki stahiki kama vile mavazi, elimu na huduma za afya. Sisi kwetu kunyanyaswa kwa kila namna ni mtindo wa maisha uliozoeleka kwa wengi wetu. Isitoshe tu kusema kuwa jamii ya vijana wenye ulemavu wengi wao maisha yanayokabiliwa na kila aina ya madhila kila uchao. Je, hamjawahi kusikia baadhi ya wazazi wanaowaficha watoto wao wenye ulemavu ndani kwa kuona aibu kuwatoa? Hamjawahi kusikia baadhi ya watu wanawaua watoto wenye ulemavu eti kwa sababu tu ni mlemavu? Hamjawahi kusikia kuwa wazazi wamewakimbia watoto wao au wameachana kwa kuwa tu wamepata mtoto mwenye ulemavu? Inauma sana.
Tumefarijika sana kufika hapa Mama BAKITA. Jamani, kwa niaba ya Chama cha Waandishi wa Habari na hasa waandishi wa habari wanawake mkoa wa Morogoro, tuliwiwa tukasema kwa siku hii ya wanawake walau isipite bure, na sisi tuwe na jambo la kufanya. Tunajua Morogoro kuna vituo vingi vingi sana na vimekuwa vikifikiwa, lakini waandishi wa habari kutokana na kufanya kazi karibu sana na Mama BAKITA na namna mahitaji yaliyopo kwenye kituo chake, tukaona walau tufike hapa tutoe chochote tulichonacho, si kikubwa sana, lakini walau hata hicho kidogo tulichonacho kama waandishi tuweze kukitoa. Sisi waandishi wa habari wanawake na waandishi wa habari wanaume wametusaidia, na wadau wetu wengine wanaopenda kutuunga mkono, tukajichanga, tukatafuta huku na kule, tulichokipata tutakikabidhi mama kwako. Lakini kwa labda nikumbushe tu kidogo kauli mbiu ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka huu 2024 inasema, wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Sisi kama waandishi wa habari wanawake ni moja ya watu ambao tunaweza tukastawisha jamii, au sio jamani? Wanasema ukielimisha mwanamke umeelimisha, ukielimisha mwanamke umeelimisha. Sasa tukasema hata sisi elimu tulionayo hii hata kama ni kidogo, kwa ustawi huo huo tuwafikie watoto wetu. Najua hapa kuna watoto wa kike, si ndio? Kuna wa kiume wenye mahitaji tofauti tofauti.
Kwa hiyo hata hicho kidogo Mama BAKITA tutakachokukabidhi tunaomba ukipokee. Lakini nimesikiliza risala yako. Sisi ni wanahabari, hatuna kikubwa sana kusema kwamba tunaweza tukajenga jengo, tukajengo hilo kama uliosema la mazoezi, si hosteli na nini, hatuna uwezo huo. Lakini kupitia kalamu zetu kama wanahabari, na uhakika tukipaza sauti zetu kwa kuandika au kuonekana kwenye TV, kuna online, kuna magazeti, tukiandika kupitia sisi wanahabari, tukiandika taarifa zako, na imani kabisa kuna wadau ambao watajitokeza, hata kama isipokuwa kwa haraka sana, lakini watajitokeza na imani jambo lako litafanikiwa. Kwa hiyo tutafanya hiyo kazi kama ulivyotuomba, risala yako tumeisikia, tutaenda kuifanyia kazi. Na hata sisi wanahabari, mtu mmoja mmoja ambaye ana mdau wake, ambaye anaona kwamba anaweza akafanya jambo fulani kwenye hiki kituo, na imani tutafikisha huo ujumbe na kuna jambo linaweza likafanyika lolote. Ndugu zangu wanahabari na wafanyakazi wa kituo hiki, kuna manyanyaso mengi yamekuwa yakifanyika kwa watoto, hasa watoto wenye ulemavu wa akili, viungo na hata yatima huko kwenye jamii. Hata sisi wanahabari ni wanajamii vile vile, tumekuwa tukiyaona namna watoto wetu wenye ulemavu wanavyofanyiwa manyanyaso ya aina mbalimbali. Kuna wengine afadhali hata kidogo siku hizi kidogo wanaanza kuibuliwa, walikuwa wanafungiwa ndani. Nakumbuka kipindi kile Mama BAKITA tunakuja pale Amani, unasema jamani, kuna mtoto kafungiwa sehemu fulani, twendeni. Tunajikusanya waandishi, tunaenda wote na wewe, jambo linaibuliwa.